Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mahakama Kuu kanda ya Dodoma imetoa amri ya zuio la kimahakama linalotaka mkutano mkuu wa chama cha walimu CWT usifanye uchaguzi kwa nafasi za katibu mkuu na mweka hazina. Leo Alhamis Machi 16 mwaka 2023, waliokuwa viongozi wa CWT Deus Seif ambaye alikuwa katibu mkuu pamoja na Abubakar Allawi ambaye alikuwa mweka hazina walifungua shauri la maombi namba 2 la mwaka 2023 kupinga uchaguzi huo, na hapa wakili Nashon Nkungu anaeleza zaidi.
Naitwa wakili Nashon Nkungu. Nimekuwa wakili kwa kesi hii kati ya Deus Seif na mwenzake Allawi dhidi ya Chama cha Walimu Tanzania, ambayo ni kesi namba 2 ya mwaka 2023. Leo tumetoka kwenye uamuzi wa amri ambayo tuliomba mahakama. Tuliomba mahakama au hawa waleta maombi wawili waliomba mahakama itoe zuio dhidi ya uchaguzi ambao unafanyika Tanga kwa nafasi hizo mbili ya Secretary General, katibu mkuu wa chama pamoja na muhasibu mkuu.
Kikubwa ni kipi hadi wakaamua kuweka zuio?
Sababu hasa ambayo imepelekea hao applicants waombe zuio mahakamani ambalo wamelipata leo ni uchaguzi ambao unafanyika Tanga kama ambavyo tumesema, unatarajiwa kufanyika Tanga tarehe 17 kesho, mwezi huu March 2023. Lakini pia sababu kuu iliyosababisha wao waweke zuio na wapewe ni uwepo wa kesi ambayo kimsingi inajadili wao uhalali wa wao kuondolewa, moja kama wanachama wa chama cha walimu, lakini pia kuondolewa kama viongozi kwa nafasi zao za katibu mkuu wa chama pamoja na treasurer. Ikumbukwe kwamba hatua hizi za kinidhamu ambazo zimepelekwa wao kuwa suspended na hatimaye kuondolewa katika nafasi zao na uongozi, imetokana, sababu ambayo inatajwa na chama ni kwamba kwa kuwa walikuwa na kesi ya jinai. Ikumbuke kwamba kesi hii ilianzia Kisutu na mahakama ya Kisutu iliwakuta na hatia, lakini walikata rufaa ambapo Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam ilitoa uamuzi mnamo tarehe 13 wa mwezi huu kuonyesha kwamba hawana hatia, ikawafutia kabisa hatia zote, na Mahakama Kuu ilisema kwamba mahakama ya Kisutu ilikosea kwa namna kubwa sana kuwakuta watu hawa na hatia. Kwa hivyo msingi hasa wa haya yote ni hiyo kesi ya jinai, lakini sisi tulileta mahakamani kupinga hatua hiyo kwa sababu sheria inasema mtumishi hawezi kuchukuliwa hatua tu kwa sababu ana kesi ya jinai, aidha kama ipo inaendelea au imeisha, mpaka pale na yeye atakapomaliza hatua zote za kuweza kuchukua na kupata nafuu zake kama appeal na hatua nyingine ambazo zipo available kwake yeye. Na hizo zote hazikuwa zimefanyika. In fact, walichukuliwa hatua hata kabla Mahakama Kuu haijatoa uamuzi wa kama wamewakuta na hatia au haikuwakuta na hatia. Lakini ikumbukwe pia kulikuwa kuna zuio dhidi ya chama, lakini chama ambao ni respondent kwenye kesi hii walikaidi zuio hilo na wakaendelea na kitu walichoendelea nacho. Ndio maana leo mahakama imewasimamisha.